Haleluya. Tunamtukuza Mungu tena kwa ajili ya siku aliyotupa kujifunza neno lake hapa hapa Gospel Stewards TV. Na siku ya leo tutakuwa na kichwa cha somo letu, tunza lulu zako. Tunza lulu zako. Tunza lulu zako, hiyo ndio itakuwa kichwa chetu cha somo. Na somo letu linatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka wakawararua. Wasije wakazikanyaga kwa miguu yao, wakageuka wakawararua. Neno la Mungu linatufundisha kuwa tutunze lulu zetu. Tunza lulu yako. Tunza lulu ni kitu cha thamani. Naweza kusema lulu ni kito au ni madini ya thamani au ni kitu cha thamani ambacho wewe unakithamini, hakipaswi kukiachilia ovyo ovyo kwa kila mtu, kwa sababu usipokitunza, anasema ukawapa mbwa au ukawapa nguruwe, watakuja wakanyaga ile lulu yako na baadaye watageuka watakurarua. Ninampenda Bwana Yesu kwa sababu ni mwalimu mwema, na yeye mwenyewe ameonyesha mfano katika neno lake. Alikuwa akienda na anaishi, sio kila kitu ambacho alimwambia kila mmoja. Alikuwa anahusiana na watu kwa mipaka mipaka. Alikuwa na namna ambao watu wengine alikuwa anaweza kuwaambia, tunawaita makutano, ambao makutano alikuwa kwanza akinena nao, ananena nao kwa mifano, ananena nao tu kwa mifano, anafundisha baadhi ya mambo na mengine hawaambii, lakini wanafunzi wake akikaa nao anawaelekeza kwa undani zaidi. Kwa sababu gani? Lulu zake anatunza, hawapi nguruwe, hawapi nguruwe, kwa sababu nguruwe ukimpa lulu zako hataona kama umempa heshima. Yeye atakachokifanya atazichukua zile lulu zako, atazitupa chini, atazikanyaga, na baadaye atatumia zile lulu zako, atageuka, atakuja kukularua. Kwa ina maana ili usiraruliwe na hao nguruwe, dawa yako lulu zako zitunze mwenyewe, ili usiingie kwenye magomvi na hao watu. Mambo yako yaliyokusaidia yatunze, sio ya kumwambia kila mmoja. Anayekuwa na uhitaji anamwambia. Ninapenda pia baadhi ya makampuni ambao wanazo formula zao zinazoweka upekee wao, ambazo hawako tayari kutoa kwa mtu yoyote mpaka labda akubali kuwa mbia wao au wawe wa karibu. Hata wokovu sio kila mmoja anasikia tu. Kuna wengine ambao akikaribia kwa Bwana Yesu ndio kuna mambo mapya ambayo anafundisha. Huwezi kuanza kumfundisha mtu mambo ya ndani kabisa na siri za Mungu, siri za ufalme wa Mungu, ambaye bado hata umjui, ambaye bado hajamkubali Bwana Yesu. Ukimwambia hayo utakuwa unazitupa lulu zako mbele ya nguruwe, na ukiwatupa lulu zako kwa nguruwe, wenyewe wataona ni upumbavu, watararua, wataona hayo hayafai. Kwa sababu nguruwe hawezi kuthamini vitu vya thamani. Ndio maana hata katika Mithali 11:22 anasema kama pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe ni sawa na mwanamke mzuri asiye na akili. Kumbe hata mwanamke mzuri asiye na akili ni sawa na kusema umechukua kitu cha dhahabu, umechukua kitu cha thamani, umeenda kumvalisha puani nguruwe ambaye bado hata kithamini, hataona ameheshimiwa, hata tunza ile lulu, yeye ataendelea kuichafua na ataona haifai. Hivyo unapaswa kutunza lulu zako. Tunza lulu zako rafiki yangu. Tunza lulu zako. Vitu unavyovithamini tunza. Siri za mafanikio yako tunza. Utawaambia watu ambao wako na utayari wa kupiga hatua na kusogelea. Sio mambo ya kumwambia kila mmoja, lakini mada umeona na thamani kwako yatunze, ambayo ukiwaambia nguruwe, ukiwaambia wasiofaa, watayatupa chini, watayakanyaga na watatumia hayo kukurarua. Chunga hili na Bwana akubariki, Bwana akutendee mema. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu Gospel Stewards TV. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Japhet Katana. Unaweza ukatufuatilia pia Facebook na Instagram. Facebook unaweza ukafollow page yetu Gospel Steward Family, na zaidi sana ukaendelea kupata mafundisho ambayo Bwana amekuwa akitupa kuweka hapo kila mara. Ubarikiwe sana, tunakupenda. Amen.